Ndio nimefika hapa na mama amenieleza mawazo yake na yale ambayo amepitia na zile shida ambayo amepata. Siku William Ruto alikuwa hapa mazishi na Mandege na kila mtu walimwahidi mama na familia mambo mengi. Tangu wamzike Johana Ng'eno, hakuna mtu amerudi hapa kuona mama. Na yale yote aliahidiwa hakuna chochote. Hii ni ile uongo ambayo inaendelea Jamhuri ya Kenya. Mpaka mdanganya mama amepoteza mtoto wake. Mama ako na shida, Ng'eno alikuwa anamsaidia kununua dawa na nini, amehangaika kwa sababu marehemu Ng'eno ndio alikuwa anamwangalia na amepata matatizo mengi sana. Na mimi nimekuja kama rafiki wa Johana Ng'eno, nataka kuhakikishia nyinyi tumekubaliana na mama, mimi ni mtoto wake na nitamwangalia na nitahakikisha ya kwamba hapati matatizo. Mambo ya stima yake, driver yake, chakula, dawa, hiyo mambo ambayo ni ya kusaidia mama wa umri huo, mimi kama Riggy G nitashughulikia, kwa sababu huyu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu kabisa. Pia mama ako na maswali, anasema, "Riggy G nisaidie, ningetaka kujua nini iliua mtoto wangu." Na mimi nimemwambia mama niko na maneno, niko na habari, na tunafuatilia na tutaendelea kufuatilia.